Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Tumeweka sheria ngumu kwa yeyote atakayemharibia mtoto wa kike mwenendo wake wa kusoma.
Ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa ni ujumbe kwa wanaume wanaoendelea kuwapa mimba wanafunzi. Kauli hii ameitoa akiwa ziarani wilayani Kahama, ziara iliyofikia tamati siku ya jana, akiwatahadharisha wote wanaokatisha ndoto za wanafunzi.
Mnisikie vizuri, manake hii sije kakukuta jioni ya leo.
Ni dhahiri sheria iko wazi inayomlinda mtoto wa kike asipewe ujauzito wakati akiwa shuleni, lakini pamoja na sheria hii bado wapo walio na uthubutu wa kuwapa mimba watoto wa shule, huku adhabu ikiwa inajulikana ni miaka 30 jela. Halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga imeitangaza kata ya Chela iliyopo ndani ya mamlaka yake kuwa ni kitovu cha mimba kwa wanafunzi wa shule za msingi. Kaimu afisa elimu katika halmashauri hiyo Helena Shishangali anasema kwa mwaka huu peke yake tangu Januari mpaka hivi sasa takriban wanafunzi 14 wamekwisha kupewa ujauzito.
Kwa kata ya Bugarama kuna mimba moja, Buliga kuna mimba mbili, Bulyanhulu kuna mimba tatu, Busangi moja, kata ya Chela ina mimba nne na kata ya Isaka mimba moja. Alafu kuna kata ya Mega, Mega kuna mimba mbili na Mwalugulu kuna mimba moja.
Afisa huyo anasema eneo la Chela lililopata visa vingi kuliko maeneo mengine mengi katika halmashauri hiyo, chanzo cha mimba hizo ni mgodi uliopo katika eneo hilo. Kuwepo kwa visa zaidi ya 10 katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi hivi sasa kunawaweka njia panda watoto wa kike na kuwafanya kuwa katika hatari zaidi ya kutotimiza ndoto zao kama juhudi za kukabiliana na swala hilo hazitachukuliwa.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.